Naam, Profesa Kodiaga, tukianza na wewe ili tuweze kumalizia ama tuweze kufanya mukhtasari wa hotuba ya rais hii leo. Hebu tuzungumzie swala la usalama kwa maoni yako, wakati ambapo rais anasema kuwa idadi ya maafisa wa polisi imeongezeka ikilinganishwa na idadi ya wananchi. Je, unadhani hili limetekelezwa kikamilifu ikiwa tunaona kuwa kuna maeneo mbalimbali ambapo kuna utovu wa usalama?
Kweli kabisa, kumekuwa na dosari kubwa nyingi kwa hotuba ya rais. Jambo la usalama, hiyo alituelezea kwamba tuko na askari moja kwa Wakenya 380, na kweli tunajua vizuri usalama umezoroteka hapa. Ukiendelea Baringo unaona kuna shida, Garissa kuna shida, mji wa Nairobi na miji zetu tunakuwa na shida kila siku. Kwa hivyo jambo la usalama inafaa iangaliwe zaidi, tukikumbuka kwamba juzi tu tunajua wamespend karibu bilioni 18 kwa kulisi magari za polisi. Sasa bilioni 18 ni pesa nyingi sana, na ukiangalia ile usalama wa Kenya wanapata hapo kuna shida. Pili, jambo lingine tunaona rais amefail kwa mambo fulani kwa uwiano, utengamano na kuweka Wakenya pamoja. Ameongea sana kuhusu mambo ya tolerance kwa lugha ya Kimombo, lakini ukiangalia serikali yake hii miaka 4, serikali yake imekuwa serikali ile imebagua wengine, ni serikali ile hata ma contracts ile anasema hizi ma projects ni wandani wake na wale wanajulikana kama familia, sio Wakenya. Kwa hivyo President Uhuru akiongea, Wakenya wanajua vizuri kumekuwa na shida nyingi sana katika, kuna mapendeleo kwa kupeana matenda hizo, kuna mapendeleo kwa kupeana kazi, kuna mapendeleo kwa njia mingi. Kwa hivyo Wakenya hawawezi wakakaa pamoja, Wakenya hawawezi wakakuwa na uwiano, Wakenya hawawezi wakakuwa na kule tunaita kwa lugha ya Kimombo patriotism. Wakenya hawawezi wakakuwa patriotic kwa nchi yao kama hapa Kenya kuna ubaguzi nyingi kwa serikali ya Uhuru.
Naam. Naam. Profesa Munene, ukiangalia swala la usalama ambalo Rais Uhuru Kenyatta amegusia haswa kuhusiana na uhusiano wa Kenya na mataifa jirani, je, unadhani haya ni mambo ambayo Rais Uhuru Kenyatta ambayo yamepewa umuhimu zaidi kuliko lile la mwananchi wa kawaida? Maana kuna mmoja hapa anauliza swali ni kwamba mishahara ikikatwa vyakula vitashuka ama bado vitakuwa juu hivyo hivyo?
Ndio, maswali ni mengi na nafikiri rais alitarajia kuna mambo kama hayo, ndio mwenyewe akagusia juu ya ufisadi, akagusia juu ya mishahara, akagusia juu ya gharama za kila kitu, maana hayo mambo yako na akasema yako. Shida ambayo ipo ni nini itafanyika ili hizo shida zipunguzwe kidogo, maana lazima zipunguzwe na ni nyingi.
Na kwa maoni yako unadhani nini ambacho kinapaswa kufanyika?
Ajira zinafaa kuongezeka, lakini kwa ajira kuongezeka lazima kuwe na usalama. Umeuliza juu ya usalama na nchi jirani kama Somalia, kama hakuna usalama huko, hata hapa tuna shida, na ndio tunaona wengi wakimbizi wengi huja nini. Kama hakuna usalama Sudan, tuko na tabu. Kama hakuna usalama Ethiopia, tuko na tabu. Kwa hivyo kuangazia huko hali ya usalama huko ni muhimu zaidi, kwa sababu hata jambo moja ambalo linakera sana si ni wakimbizi ambao wanatorokea Kenya. Na kwa nini wanatorokea Kenya? Maana Kenya kuna usalama zaidi kuliko huko, na wakati wanakuja huko wanaongeza gharama, mashida yanaongezeka. Ndiposa hivi majuzi wakati mmoja serikali isema hawa wakimbizi warudishwe kwao, watengenezewe mahali ambao karibu na kwao ambao wanaweza nini, ili kupunguza mambo ambayo yanaudhi Kenya au yanarudisha Kenya nyuma. Niligusia juu ya nini, ya uchumi. Ni kweli uchumi umeimarika, lakini hauonekani kwa kila mtu eh?
Naam, Dismas, kwa sababu ya muda, hebu tueleze kuhusiana na ugatuzi. Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa serikali yake imehakikisha kuwa ugatuzi umetekelezwa kikamilifu.
Lakini amekuwa na changamoto nyingi hapo, maana ukiongea na wale governor wanasema kwamba zile function ambazo zilifaa ziende kwa county government hawajapatiwa. Kwanza ukiangalia katika mambo ya afya, wanasema kwamba hela nyingi zinabaki katika afya house na hazijapelekwa kwa wananchi. Alafu pia ukiangalia hilo swala la usalama ambalo ndio linakera Wakenya sana, kuna maswali mawili ambayo lazima labda tungemuuliza Rais Kenyatta.
Amesema kwamba kuna askari moja kwa Wakenya 380, lakini swala ambalo tungependa kuuliza, hao askari kweli wanafanya kazi ya wananchi? Na ni wangapi sasa wanachunga wale wabunge? Maanake sasa ukienda kule bunge unaweza pata labda kuna askari hata 1000 wako huko. Ni askari wangapi wako kule vijijini, wako kwa mtaa wanafanya hiyo kazi yao?
Naam, tukimalizia Nanjakululu, hebu tueleze, ukiangalia jinsi ambavyo Rais Uhuru Kenyatta ameshabikia uwekezaji kutoka mataifa jirani, kidogo tu utueleze, utatueleza katika muda usiokuwa mrefu maoni yako kuhusiana na hilo, lakini ili tuweze kuona baadhi ya mambo yamegusiwa na Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na hali ya taifa tulipo hivi sasa. Jambo la utekelezwaji wa katiba, kunradhi, Rais Uhuru Kenyatta anasema kuwa serikali yake imeweza kutekeleza katiba kwa ukamilifu na vifungu 136 vya sheria vimeweza kupitishwa na bunge na kutiwa saini naye ili kuweza kuhakikisha kuwa katiba inatekelezwa ipasavyo. Pia ameeleza kuwa taasisi huru za kikatiba ambazo zinastahili kuhakikisha kuwa utekelezwaji wa katiba umefanyika kikamilifu zimepewa nafasi ya kuweza kutekeleza majukumu yao. Katika ugatuzi, Rais Uhuru Kenyatta ametaja kuwa utawala wa ugatuzi umetekelezwa kutokana na kile ambacho anasema kiwango ambacho kimetolewa kwa katiba cha ugavi wa mapato, yani asilimia 15, serikali yake imeweza kupatiana zaidi, yani mara mbili ya mapendekezo katika katiba. Pia ameweza kuzungumzia maendeleo katika kaunti mbalimbali kama barabara ya lami iliyowajia ambayo imeweza kupunguza muda wa usafiri kwa wananchi wa eneo hilo. Pia kuhusiana na uzazi katika maeneo ambayo kitambo watu walikuwa wanahisi kuna mambo kama upasuaji wa kina mama wakati ambapo wanajifungua ulikuwa hauwezekani, lakini kutokana na ugatuzi yameweza kufanyika. Nanjakululu, tukimalizana na wewe, hebu tueleze mambo haya haswa kuhusiana na ugatuzi. Je, unadhani haya mambo yametekelezwa kikamilifu kwa sekunde 30?
Ya, nadhani kuna kazi ambayo imefanyika ambayo ni ya kushabikiwa, ila bado kuna changamoto. Nilifurahi sana kusikia akitaja eneo la Turkana. Juzi alipokuwa Turkana alisema hamna chochote ambacho kimefanyika kule, na kidogo ametaja kwamba kuna kazi ambayo imefanyika huko ikipitia kwa ushirikiano na serikali ya ugatuzi ya Turkana. Na sasa hapo kidogo ndio naona kuna mambo ambayo yanafanyika na lazima tuyashabikie, ila kile ambacho bado naona ni changamoto kubwa ni kwamba kuna uvujaji mwingi sana wa fedha za serikali, na kama kidogo tungeangazia pale ili kupunguza ile inaitwa kwa kimombo wastage, yani kufuja mali ya serikali, basi tungeenda mbele sana, tungepiga hatua kubwa kama serikali.
Naam, asante sana. Moja kwa moja na kurejesha hadi katika majengo ya bunge ambapo mwanahabari mwenza